Ambazo aliweza kuzimiliki baba wa taifa na alijenga kwa pesa yake mwenyewe mwaka 1958. Nyumba hii alijenga akiwa na madhumuni ya kuwa nyumba ya makazi, lakini katika lifestyle yake sasa, kabla hajaanza michakato ya upiganiaji uhuru, aliweza kuishi katika nyumba hii kwa kipindi cha miezi 9 tu. Na hapa ndipo harakati zote, vikao vyote vya siri, mikutano ilikokuwa inafanyikia mahali hapa sebuleni, akiwa na waasisi wenzake akina Abbas Kandoro, akina Kawawa, akina Kaluta, akina Ruslani na wengine ambao tunawasikia katika historia ya upiganiaji uhuru wa nchi yetu ya Tanganyika, ambao ndio Tanzania sasa hivi. Kwa hiyo katika nyumba kumbukizi hii tunavyo vivutio vya aina kuu mbili. Vivutio hivyo ni pamoja na vioneshwa picha. Picha kwa mfano kama hizi picha hapa zikiambatana na matukio mbalimbali. Ziko picha na nyingine utaziona kwenye korido naelekea chumbani kwa baba wa taifa. Lakini sambamba na picha pia tuna quotations mbalimbali, labda nukuu za baba wa taifa ambazo alikuwa akizitamka za kuwatia moyo wa Tanganyika kwa kipindi hicho kwamba ukiamua kitu kinafanya nini, kinawezekana, na zimeweza kutufikisha mbali, kututoa katika utawala wa kikoloni na kuweza kujitawala wenyewe. Lakini pia tuna vionyeshwa samani. Vionyesha samani inamaanisha nini? Inamaanisha furnitures kama hizi hapa, kama meza ya chakula pale. Tukiingia chumbani huku mtaona vitanda, kitanda cha Mwalimu Nyerere, kitanda cha watoto wa kike, watoto wa kiume, kuna kabati, nayo ni miongoni mwa furnitures ambazo zinapatikana katika hii nyumba kumbukizi. Kwa hiyo mahali hapa ni hapa sebuleni. Nimekwisha kubrief kidogo kuhusu picha na matukio mbalimbali. Hapa pembeni tunaona picha kubwa kabisa ya mvuto, Baba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa katika vazi la asili, na hii hapa ni historia yake kwa Kiswahili tangu kuzaliwa kwake mpaka mauti ulivyomkuta, na ile ni historia katika Kiingereza. Lakini hapa tunaona kitu cha kipekee sana ambayo ni redio. Redio sisi kwa enzi hizo kabla hata hatujazaliwa tuelewe masuala ya means of communication. Redio hii baba wa taifa aliitumia akiwa katika nyumba hii kwa ajili ya kumpatia taarifa mbalimbali za kitaifa na za kimataifa. Ukiangalia kwa makini sana utaona ina channels nyingi tu tofauti tofauti za nchi za nje. Tunaiona BBC hapo, kuna USA, kuna Paris, kuna zipo nyingi tu. Kwa hiyo kipindi tukiwa wadogo na mimi hivi nilikuwa nashuhudia wanasema, rais bwana akihutubia labda kama ameoteshwa, baba wa taifa ameoteshwa kutatokea kitu hiki na hiki. Lakini kumbe yeye alikuwa anapata taarifa kupitia redio hii. Na redio hii alipataje baba wa taifa? Alizawadiwa huko nchini Uingereza baada ya kumaliza shahada ya uzamili, masters. Ndio akampa kama zawadi. Alipotoka kule akaja huku Tanganyika na redio yake. Kwa hiyo alikuwa anaishi nayo huku chumbani kwake, anasikiliza habari mbalimbali, ilimwezesha kwa vitu vikubwa sana.
Mpaka leo ni mzima au alitengeneza?
Hapana, kuna spare ambazo zinatakiwa za enzi hizo. Tumefanya jitihada za kuzitafuta lakini hatujafanikiwa. Kwa hiyo haifanyi kazi, lakini bado ni kivutio chetu kikubwa, tunapenda, inaleta picha ya maendeleo ya teknolojia na nini. Redio hii ni kubwa sana, sasa hivi unakuta anatengeneza redio viduchu kabisa, vipotable, lakini pia inatuelimisha kwamba teknolojia ina move from one point to another. Ndio. Karibuni. Hapa tunapoelekea ni dining au sehemu ya kulia chakula. Tunaiona nyumba ya mwalimu ilivyokuwa organized, ilikuwa ni nyumba ya familia ya kisomi, iko organized kwamba enzi hizo za miaka 58 mpaka 59 walikuwa wanaweza kuwa na meza ya chakula, na hivi ni vichache viti vya baadhi ya viti ambavyo walivitumia, lakini tunaambiwa pia walipenda kula kama ndugu, wakiweka chakula kwenye sinia na wakishirikiana kwa pamoja sehemu moja. Na familia hii hiyo inatuonyesha picha kwamba familia hii haikuwa familia ya kichoyo, ilikuwa ni familia tu pendwa na ambayo inapenda watu, kwamba si kwamba walikuwa wanapendelea tu wanafamilia tu, hapana, ilikuwa inapokea wageni mbalimbali, hata ndugu walikuwa wanakuja kukaa katika familia hii. Lakini hapa unakutana na kabati.
Kabati kama tunavyojua, wadada wenzangu, hili ilikuwa ni kabati la Mama Maria Nyerere kwa ajili ya kuhifadhia vyombo ambavyo vilitumika kusevu familia yake. Na vyombo hivi unaviona, mabakuli makubwa, sahani kubwa. Kwa hiyo inatuonyesha size ya familia definitely ilikuwa ni kubwa. Ndiyo, lakini hapa tunakutana na picha halisi ya nyumba kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa muonekano huu, ilikuwa nyumba hii inaonyesha uchakavu wa hali ya juu. Kutokana na uchakavu huu, mpaka paa lilikuwa linavuja, bati limeshaoza, kila kitu hakiko sawa. Kutokana na uchakavu huu, ndipo waziri aliyekuwa na dhamana kipindi hicho, Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla, akaamua kutembelea makumbusho hii. Alipotembelea hakuridhishwa na hali ya uchakavu wa jengo, akawa na woga kwamba hili jengo muda wote litatoweka, tunatakiwa tufanye nini? Kwa hiyo ikatakiwa jitihada za ziada za kuweza kulifanyia kazi, kulirekebisha, kulifanyia renovation ili liweze kudumu kwa kizazi hicho hapa na kizazi kijacho, kwa faida, ili wote tuweze kufaidi kile tulichorithishwa. Kwa hiyo aliweza kutoa maelekezo kama Wizara ya Maliasili na Utalii chini ya Idara ya Mambo ya Kale hawakuweza kuwa na gharama za kuweza kulifanyia marekebisho jengo hili, basi akaamrisha kwamba lichukuliwe na taasisi ambazo zinajiweza, ambazo zinaweza zikawa na bajeti hiyo ya kufanyia marekebisho, lakini tuhakikishe kwamba tunalinusuru lisiwe deteriorated. Kwa hiyo ndipo Taasisi ya Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA wakalipokea na wakaweza kulifanyia kazi mpaka sasa hivi. Huu muonekano mnaouona wa ndani na nje kwenye mazingira wamefanya Taasisi ya Hifadhi za Taifa Tanzania, na si muda mrefu sana, ilikuwa ni mwaka ilianza ukarabati ulianza mwaka juzi 2019 mpaka ukakamilika rasmi na nyumba ikazinduliwa rasmi 2020 mwezi wa 10. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kushirikiana na wataalamu wetu kutoka Idara ya Mambo Kale na sisi tuwemo, tulitumia taaluma zetu kuweza kushauriana katika hali ya uhifadhi mzuri, namna jengo litavyoweza kuleta mvuto wa pekee na kuweza kudumu kwa miaka mingi zaidi ijayo. Lakini tulijitahidi sana, maboresho haya yanaonekana ni ya kisasa zaidi, yasiwape wasiwasi, ni kwamba tulitumia taratibu zote na utaalamu wote wa uhifadhi kuhakikisha kwamba kile kilichokuwa kimetumika enzi zile, materials yaliyotumika ndiyo yaliyotafutwa na ndiyo yaliyofanyiwa kazi. Pia kuna tena historia ambayo ni ya kuvutia zaidi. Kwa mfano tukiangalia hii floor, hii floor haijafanyiwa marekebisho ya aina yoyote, ndivyo ilivyojengwa hivi hivi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo you can imagine how organized Mwalimu was au civilized he was, kwa sababu alikuwa amekwisha kutoka kwenda nchi za nje, ameshaona majumba mazuri, ramani amechukua kutoka Uingereza, so we can see this is the result. Lakini pia hapa pembeni yangu utakutana pia no, kabla sijaendelea hapa, sorry kidogo, bado niongezee kidogo kwenye marekebisho ya jengo. Kuna kitu hapo nje kinatengenezwa hapa kabla hatujaingia ndani, ambacho watu wengi wateja wetu wamekuwa wakitushauri na sisi tukaona ni vyema tukifanyie kazi. Wanakuwa na wanatoa maoni yao kwamba inaonekana nyumba imekuwa modernized sana. Sasa wanatamani waangalie vile baadhi ya vitu vilivyotolewa humu vile original ambavyo vina authentication yake. So tumeamua kujenga pale, tutaweka showcase vioo ambapo tutaweka sample ya mlango ambao ulitolewa humu original wa miaka ile, then kitasa chake, funguo, pande la bati kama hivi lilivyokuwa na vitu vingine ambavyo wanatamani, na switch labda za umeme kwa sababu zilikuwa ni zile ndefu za kuning'inia, na hizo ambazo zimeweka ndizo hizo hizo za mfano huo huo ambazo zinafanana. Lakini pia tunaendelea kuboresha vioneshwa vyetu, diversification of products, of tourist products. Diversification of tourist products hapa namaanisha yani, solo kuja leo umekutana labda na koti pale sebuleni, umekutana na redio pale, umekutana, lakini kuna vitu vingine ambavyo vinawezekanika, vipo ndani ya uwezo wetu, pamoja na changamoto tunazokumbana nazo, labda upinzani kidogo kutoka makumbusho ya familia ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kule Mkwawa na nili kule nyumbani wapi Butiama, yes.
Butiama, lakini tumeapply, tunaomba tutafata suti zake, baadhi ya suti ambazo tutazijengea showcase zitakuwa hapa, mtakuwa mnakuja mnazitizama. Tunaendelea kuboresha vioneshwa vyetu taratibu. Kwa hiyo karibuni, you feel at Mwalimu Nyerere. You enjoy, you get the unforgettable history na chimbuko na historia ya uhuru wa taifa letu. Kwa hiyo pembeni hapa unakutana na kabati hili linaonyesha maua. Maua haya yametengenezwa kwa umahiri mkubwa sana. Ni maua ambayo yametengenezwa kwa katani, malighafi ya katani, ambapo unaona amefanya painting ya rangi nyekundu na pinki. Kama mama alipenda sana kuirembesha nyumba yake na kuipamba kwa maua haya hapa. Ndio maana yamedumu kwa muda mrefu mpaka sasa hivi tunaweza tukajivunia kwamba ametumia Mama Maria Nyerere haya maua, kumbe mazuri sana. Ndio. Kwa hiyo hii ilikuwa ni meza ya chakula kama nilivyokwisha kuambia, lakini hapa tunakutana pia na kifaa hiki hapa. Kifaa hiki, hii ni kipashia chakula, microwave za sasa hivi ambazo sasa sisi tunatumia kama microwave. Kwa hiyo hiki kilikuwa kipashia chakula kwa ajili ya familia ya baba wa taifa. Mama alikuwa anaweka hapa mkaa wenye moto kidogo, anainsert chakula ndani, kinabaki ikiwa na moto kabisa wa kuvutia. Kipindi hicho baba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa kwenye harakati zake na mikutano yake hapa na pale, anaweza akatoka huko amechelewa kwenye harakati zake, lakini akifika nyumbani anapata chakula cha moto kabisa. Lakini pia tunakutana na picha hii hapa. Picha hii hapa inatuonyesha kwamba baba wa taifa kipindi anapambana anapigania uhuru wa nchi yetu ya Tanganyika hakuwa peke yake. Kulikuwa na waasisi wengine ambao ndio tunaowaona hapa na wengine tunasikia historia zao ni nzuri sana za kuvutia kama za hayati baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Tuna watu kama Samora Machel wa Msumbiji, Seretse Khama Botswana na Kenneth Kaunda wa Zambia ambao tumempoteza hivi majuzi. Kwa hiyo wote hao walikuwa wanamuunga mkono sana baba wa taifa katika kuweza kuletea bara letu na Tanzania kipekee uhuru wa nchi yetu ya Tanganyika. Lakini hapa tunamuona mfalme wa Ethiopia. Hii inatuonyesha nini? Hawa waasisi wetu hawakuachana na mila za nchi yetu kule tulikokuwa tunaishi tangu zamani, au ile system, political setup system ambayo ilikuwa inatumika, utawala wa kichifu, utawala wa kifalme. Kwa hiyo hata alipopata madaraka makubwa katika ngazi ya nchi, bado alirudi kwenye kabila lake lile na kuweza kupewa baraka za kila namna ili aweze kuongoza vizuri nchi yake. Lakini hapa tunakutana na mtungi wa maji. Mtungi huu umetengenezwa kwa madini ya kopa ambayo inaisaidia kuletea ubaridi wa hali ya juu. Kwa hiyo tunaambiwa yalikuwa yanawekwa maji humu ndani ya saa moja yameshakuwa ya baridi kama vile yako kwenye friji. Kwa hiyo ndo mtungi ulikuwa unatumika kama hii ilikuwa ni friji ya familia, maji ya kunywa. Lakini hii picha pia inatuonesha baraza la mawaziri. Baraza la mawaziri ambalo lilikuwa formed kipindi hiko, lakini kuna tofauti kidogo. Hawa tunaona ni watu wachache sana, lakini kipindi hiki unakuta baraza limejaa watu wengi, mawaziri kibao, lakini uchache wao hawakuwafanya kwamba washindwe kumiti targets zao. Kile walichokuwa wamekilenga, kile walichokuwa wamekipania wameweza kufanikiwa na wakakifanya kweli. Lakini hapa pia tunakutana na baba wa taifa akiwa ameinama, yuko bize kabisa na saini mkataba wa muunganiko wa Tanganyika na Zanzibar mwaka tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1964, ambapo hizi nchi mbili ziliamua kumeji na ikawa nchi moja ambayo tunaiona sasa hivi Tanganyika, Tanzania. Sorry. Lakini hapa pia tunamuona baba wa taifa akiwa anaongea na vijana. Baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliamini kwamba nguvu kazi kubwa inapatikana kwa vijana, hivyo alitoa kipaumbele kwa vijana. Tunaona anavyozungumza nao. Azimio la Arusha tunajua wengi lilikuwa linalenga nini? Lilikuwa linalenga kukata mirija ya unyonyaji wote wa kikoloni na kuweza kujitegemea, kujenga taifa letu. Kwa hiyo anawahutubia vijana hapa kwa upekee kabisa. Lakini mahali hapa tulipo ni sehemu ya jikoni. Jikoni, kabla hatujafika jikoni, kuna kimlango kidogo hapa Hapa ilikuwa ni maeneo ya store ambapo familia ya Baba wa Taifa walikuwa wanahifadhi chakula, nafaka, mchele, maharage, mtama, mahindi, na inasemekana Baba wa Taifa alipendelea sana kula wali maharage. Wali maharage ilikuwa ni favorite food yake, lakini pia alipendelea mboga za majani kama kisamvu, alikuwa anakitumia kukila na ugali wa mtama. So hii ndio ilikuwa store ya chakula. Lakini hapa jikoni tunakutana na vitu gani? Jikoni hapa tunakutana na vitu mbalimbali. Tutakutana na vifaa vinavyotumika jikoni. Vifaa hivyo ni pamoja na sufuria za saizi tofauti tofauti kama tunavyoziona ambazo zilitumika kuhudumia hii familia. Lakini kuna hilo jiko la stovu ambalo linaleta mvuto wa kipekee kwa enzi zile. Kwa kweli mtu ambaye alikuwa anatumia kama kifaa hiki jikoni alikuwa ni mtu aliyestaarabika sana. Na hivi hicho chungu kilichopo juu ya stovu hiyo kilikuwa kinatumika kwa ajili ya kupikia mboga tu, was for cooking sauce only. Na hili jiko mpaka sasa hivi linafanya kazi vizuri. Lakini pia kuna kifaa hiki hapa kilikuwa kinatumika kwa ajili ya kuandalia kahawa. Kahawa kwa ajili ya hayati wetu Baba wa Taifa. Ametoka kwenye harakati zake, ametoka kidogo, ana refresh ni nini amefanya, nini amefanikisha, wapi amefeli, kesho anafanya nini, anatulia, anapata kahawa. Lakini pia kuna kinu na mti wake ambacho kilikuwa kinatumika kwa ajili ya kuandalia mboga ya familia, kutwanga kisamvu, karanga. Lakini sambamba na hivyo, Baba wa Taifa hakupenda sana matibabu ya kizungu, kwenda mahospitalini. Wherever alifeel kwamba anajisikia homa homa na whatever, walikuwa mama anakusanya ile majani asilia, anaweza kutwanga kwenye hicho kinu na kuweza kuchemsha, anaweza kumtibu mume wake labda na watu ambao walikuwa wanaishi katika familia hii. Lakini nimekwisha kueleza kuhusu system nyingine walivyokuwa wanapata chakula. Hizi sinia tunaziona size yake ni kubwa sana. Walikuwa wanapakua chakula kwa pamoja. Hii nyumba Mwalimu alivyohamasisha socialism at national level, haikuanzia national level, even wali apply at family level. Kwa hiyo ilikuwa socialism iko vizuri, familia ina socialize na ndugu, majirani, jamaa wote wanaofika katika familia hii. Lakini hapa nyuma yetu tutaona mama mahiri sana, machachari, Mama Bibi Titi Mohamed. Wengi mmemsikia historia yake, alikuwa ni mbunge wa Rufiji by then, na ana shughuli ambayo alikuwa anaihudumia hapa, yupo kwenye shughuli moja ya ujenzi wa taifa. Hapa inatuonyesha kitu gani? Sio kwamba wamama ni mtu tu, ni mama wa nyumbani. Hapana, tunakataa. Mama akipewa nafasi anaweza, can make it. Kwa hiyo mama alipewa nafasi, alikuwa anajitoa katika shughuli mbalimbali. Historia yake ni kubwa sana katika mchango wake wa kuletea Tanzania uhuru. Kwa hiyo tunamuona amebadilisha historia au majukumu, amebadilisha role of women in the nation starting from family level. Lakini pia tunaangalia wamama hapa, pia Mama Maria Nyerere, tunamwona Sofia Kawawa, tunamuona pia Bibi Titi Mohamed for the second time. Bado tu wanatuonyesha roles of women in the community, wana participate fully to make sure that everything goes at ease. Karibuni sana. Huku hii hapa pia ni baadhi ya sinia tumezitenga, lakini pia kuna sinki hapa ambayo ilitumika kwa enzi hizo, kwa sababu sisi hapa watumishi tuna wakati mwingine tunakunywa chai, tunahitaji kuosha vyombo hapa, tumeamua tuweke hii kwa muda ili hapa isitumike, isije ikachakana ikaisha zaidi, watu wengine wakashindwa kufaidi urithi wa Baba wa Taifa. Karibuni hapa. Huu ulikuwa ni mlango wa kutokea na bado unatumika hivyo hivyo, lakini huku mlango wetu wa nyuma hatuna cha ziada sana, tofauti na bustani yetu hii ambayo mnaiona inatuletea mandhari ya tofauti. Mtu anapotoka humu ndani kidogo huku ile mind yake kwamba huku nilikuwa napata hewa fulani ya kiyoyozi, kumbe huku kuna kitu kingine. You get a natural taste.
Here outside in this garden, and then tuna toilet zile pale mbili kwa ajili ya wanaume na kule nyuma kwa ajili ya wanawake. Na sisitiza pia, narudia kwamba hizi zote ni jitihada za TANAPA, wameweza kuongeza mlango mmoja mmoja wa mweke wazi. Bwana wewe unaendelea na kitu hiki, lakini pia unaendelea na kazi ya ualimu. Sasa kazi mbili zinaweza zikaleta kazi moja isilete ufanisi zaidi. Hebu fanya maamuzi kati ya ualimu na hii kazi yako ya siasa, unataka ufanye nini? Mwalimu akakubali, akawa amejiudhuru ualimu, akaandika barua pale pale, akajiudhuru kazi ya ualimu, akaridhia kufanya kazi ya siasa. Alivyoridhia kufanya kazi ya siasa, ndipo alivyokuja sasa mahali hapa akapewa kiwanja na aliyokuwa meya wa jiji Abedi Kaluta, akampa hichi kiwanja, ndo hela yake ile ya kinua mgongo aliyostaafia, aliyoachia kazi kule, akaitumia katika kujenga nyumba yake hii. Kwa hiyo baada ya kutangaza ile vita ya siasa, uadui ukawa mkubwa, si kwa wazungu, si kwa baadhi pia Watanganyika. Si unajua tena watu, mtu anaweza kuwa anakuunga mkono kidogo hivi na hivi, lakini akiona kama unakaribia kufanikiwa tu, yani anaona tena sio vizuri. Kwa hiyo alikuwa na maadui wengi, wanatumwa, wanakuja kumfuatilia. Ndipo huu mlango ulikuwa unamsaidia sana yeye kupata kutokea na kuweza kuescape hao maadui. Huu ulikuwa ni mlango wa dharura. Anatoka chumbani kwake huku, anakuja anapita maadui zake, anawaacha huku huku sebuleni. Ndio. Kwa hiyo hapa, hii ni mlango wa chooni, choo cha familia ya baba wa taifa kama mnavyoona hivi, lakini pia hii ilikuwa ni bafu lake. Hii inatuonyesha picha gani? Baba tangu maisha yake ya familia ya kawaida, hata hajawa kiongozi, alikuwa ni mzalendo bai kuzaliwa. Kwa hiyo inatuonyesha alitumia choo sawa na watoto wake, choo sawa na wageni walioitembelea hii familia. Hakupenda sana mambo ya matabaka, mambo ya classes, huyu yuko juu, huyu yuko kati, huyu yuko chini. Hapana, hakupendelea sana. Baba Taifa alikuwa ni mzalendo na alikuwa anamuona kila binadamu ni sawa na haki ni sawa. Kwa hiyo huku ndipo chumbani kwa baba wa taifa ambapo ni chumba chake alichokitumia yeye na mke wake Mama Maria Nyerere. Unapofika unakutana na picha nzuri sana wakionekana kwa pamoja bwana na bibi katika mavazi yao ya kiasili. Ni picha nzuri inavutia. Katika makochi ambayo tumeyaona pale sebleni, hili ni mojawapo ya kochi ambalo baba wa taifa alipenda kulikalia sana, lakini pia alilitumia kukaa na kutafakari siku, shughuli zote alizozifanya kwa siku hiyo, kama zimekwenda sawa, zijaenda sawa, hata anapata kakao hapa, anatafakari na kupanga ratiba zake za siku za mbeleni. Lakini pia tunakutana na sanduku ile hapa. Sanduku ile hapa baba wa taifa alilitumia kuhifadhi nyaraka za taifa, nyaraka muhimu sana, hata ikiwemo hati ya nyumba yake hii ilikuwa inahifadhiwa humu humu kwenye sanduku hili hapa. Kwa hiyo alilitumia, lina kazi kubwa na lina historia kubwa katika nchi yetu. Kwa sasa hivi tumeweka kifimbo chake hiki hapa, lakini hichi kifimbo sio kwamba ndio kile original, sema tumejitahidi kwa kutumia wataalamu wetu wa uhifadhi na kuweza kufuatilia kujua material waliotengeneza kile kifimbo original, na wakaweza kutufanyia casting mfano wa hii fimbo. Ile iko kule Butiama kwenye makumbusho ya familia, ile ya original. Lakini baba inasemekana hakuwa na fimbo ya aina moja. Mfano wa fimbo nyingine ni kama hii hapa, na kila fimbo ilikuwa na kazi yake maalum. Akitoka nje au yuko mtaani anazunguka, ametoka na fimbo hii fupi ambayo nimewaonyesheni humu, ilikuwa ni for official purposes. Anafanya kazi za kisiasa, yupo jukwani anahutubia wananchi, lakini akitoka ameshikilia fimbo hii hapa. Hii hapa ilikuwa ni kwamba yuko around, anapita pita tu kuwasabai majirani na ndugu wa karibu karibu. Zipo pia za aina nyingine ambazo hatujazipata, lakini tunaahidi tutaendelea kufanya utafiti asubuhi na jioni ili tuweze Kuboresha makumbusho yetu iwe na taarifa za kutosha. When tourists come, they get a lot of information and they get very filled information, yani asiwe na doubt ya aina yoyote. Lakini pia hapa tunamwona akiwa na vazi lake la kimila. Hapa ndipo alipoenda kijijini kwa ajili ya kuomba baraka za wazee. Amezaliwa familia ya Burito, Mwalimu Nyerere. Familia hiyo ilikuwa ni familia ya kichifu, utawala. Hata baba wa taifa mwenyewe katika ukoo ule alikuwa ni mtawala, alikuwa ni chifu. So ndio maana wakamuita hata hilo jina la Nyerere, Nyerere Kambarage, jina la Kambarage aliitwa na hiyo. Na isitoshe pia inatupa picha gani? Baba wa taifa, kama mmefuatilia historia zake, historia yake, hakupenda sana watu kuachana. Alipenda sana wanandoa kuishi pamoja. Ndipo hata kipindi cha utawala wake, hata hii utawala wa awamu ya pili wa hayati Benjamin, walikonsida sana waajiriwa kukaa sehemu moja na mwenza wake. Kama mwanamume yuko anafanya kazi sehemu fulani, mwanamke na yeye ahamie huko huko, wafanye kazi sehemu moja. Kwa hiyo walikuwa wanapendana sana, hakupenda sana mambo ya kutengana kabisa. Kwa hiyo pia pale tunakutana na sanamu ya Mama Bikira Maria. Familia hii ilikuwa inaamini Roman Catholic. Roman Catholic hasa kipindi hicho Mama Maria alikuwa akisali sana akimwombea mume wake kwa hizo harakati alizokuwa nazo. Kwa hiyo this ilitumika for praying purposes. Lakini tunakutana na mkoba mzuri mzuri kabisa, mchanganyiko rangi pinki pamoja na hiyo nyeupe, ambapo hutengenezwa kwa waya wa madini ya kopa. Alikuwa akiutumia katika shughuli zake za mitoko na mume wake baba wa taifa. Lakini tunakutana pia na dressing table yake hapa, Mama Maria Nyerere. Unamwona historia yake kuzaliwa mpaka sasa hivi, unamwona akivutia kwenye picha. Ni mwanamke alikuwa msomi, alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi, anafundisha kipindi hicho. Mama hivyo mrembo, alafu na added advantage ya elimu, kwa kweli alikuwa ni mtu ambaye yuko vizuri, alikuwa organized katika familia yake. Lakini hapa tunakutana na hichi kifaa. Hichi kifaa kinaitwa enema. Enema hii kwa wale ambao labda vijijini huko, lakini nyewe nawaona bado ni wadogo wadogo, nyote wadogo zangu. Wengi wao huko vijijini hivi vifaa watakuwa wanavijua, aidha bibi zao, babu zao wametumia. Kifaa hiki kilikuwa kinatumika kwa ajili ya kumtibu baba wa taifa tumbo. Anasikia tumbo limenguruma, sijui linauma, limefanyaje. Kama nilivyokwisha kuambia, aliwachukia wazungu na vitu vyao vyote. Hakupenda sana madawa ya hospitali. Kwa hiyo alikuwa anajitibu kwa njia ya kienyeji, njia ya kiasili ambayo alikuwa anaweka dawa humo, amechemsha maji moto Mama Maria anaweka na dawa humu kwenye birika hili, then anachukua huu mrija anamuseti kwenye utumbo mpana au sehemu yake ya haja kubwa, and then anapovuta hewa hivi, ana breathe in, inaenda moja kwa moja inavuta dawa inaingia tumboni. Ikiingia inavuruga tumbo, then muda ule ule atajisikia kwenda kufresh. Then akifresh ni tumbo limeacha kuuma, kila uchafu umetoka. That was the purpose of this enema. Lakini tunakutana na kikapu hiki. Kikapu hiki kilitumika kwa ajili ya kuhifadhia nguo chafu. Kama nilivyokwisha kuambia, familia hii ilikuwa ni familia ya kisomi, ilikuwa ni familia inayojielewa sana. Kwa hiyo ndio ilikuja kufanya nini? Kuwa katika organization ya namna hii. Kwa huku chumbani kwa baba taifa tumeshamaliza na vivutio vyetu, lakini hapa koridoni tulipo, kama nilivyokwisha kuwaelezeni, tunakutana na picha mbalimbali pamoja na matukio yake. Lakini upande wetu huu tunakutana na mlango ambao unatuleta kwenye chumba cha kulala watoto wa kike. Hiki ndicho kilikuwa chumba cha watoto wa kike, na mtu ambaye alifanikiwa kulala katika chumba hiki alikuwa ni Anna Wartiku, mtoto wa kwanza wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Anna Wartiku ndo aliweza kulala katika chumba hiki. Kadhalika very organized na kikapu cha kuwekea nguo chafu. Anna Wartiku mwenyewe ndo huyo hapa, kama anavyoonekana enzi za utoto wake. Sasa hivi kishakuwa mtu mzima zaidi ya miaka 70. Kwa hiyo tunawaona baba wa taifa akiwa na kwa upendo kabisa na familia yake. Lakini pia kuna chumba cha watoto wa kiume. Chumba cha watoto wa kiume hapa tunaambiwa aliweza kulala Makongoro Nyerere pamoja na ndugu wengine waliojitokeza. Makongoro ambaye sasa hivi ndio mkuu wa mkoa wa Manyara. Kwa hiyo aliweza kulala katika chumba hiki. Kadhalika kuna hichi Kikapu cha kuwekea nguo chafu. Lakini hapa tunakutana na picha ambapo baba taifa anapiga ngoma, sorry, akiwa anaangaliwa kwa uzuri sana na mtoto wake Madaraka Nyerere. Picha hii ni ya baada ya uhuru. Huyu Madaraka kipindi baba anakaa hapa na familia yake alikuwa hajapatikana. Alipopata tu uhuru urais ndio wakamzaa huyo Madaraka, wakamuita Madaraka kutokana na kwamba alikuwa kwenye utawala. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini pia ngoma inatupa ujumbe gani katika mila zetu za Kiafrika? Ngoma imekuwa ikitumika kama means of communication. Tunajua wote huko vijijini kwetu, wale ambao tumezaliwa vijijini, ikipigwa ngoma kwa design fulani, kuna taarifa wanataka kuwapeni. Aidha kuna mkutano wa kijiji, aidha kuna tukio limetokea, uwizi au nini huko kijijini. Lakini hatujamuona huyu peke yake akipiga ngoma. Pia hayati Magufuli tumemuona akipiga ngoma enzi za utawala wake, lakini pia Mama Samia Suluhu Hassan shamuona ameshika uzio kabisa anapiga ngoma. So ngoma katika mila zetu za Kiafrika bado tunaivalue na ni means of communication, ni njia mojawapo ya kufanya mawasiliano na wananchi. Kwa hiyo you feel at Mwalimu Nyerere, please, please, you get a very nice experience, mna enjoy, mnapata kitu ambacho ni cha tofauti sana. Hapa nje ya vyumba hivi tunakutana na hii cherehani pamoja na pasi. Cherehani hii inasemekana ilitumiwa na baba mlezi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alikuwa anaitwa Bwana Omari Selemani Sumbula. Bwana Omari Selemani Sumbula yeye kazi yake ilikuwa ni ushonaji, fundi cherehani, tailoring. Alikuwa anafanya shughuli hii akiwa huko mkoani Dodoma. Lakini kaunda suti tunazoziona baba taifa amependeza, ametokelezea, ni kwa sababu ya hii cherehani na pasi ile pale, pasi ya mkaa. Kwa hiyo ilikuwa inatumika katika kunyoshea. Lakini kutokana sasa na namna tulivyozunguka huku na huku, nimewaelezeeni historia. Mimi ya kwangu ndo hayo katika nyumba kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nimesahau kujitambulisha tangu awali, ninaitwa Leonsia Sanyu Bangilana. Mimi ni mhifadhi katika nyumba kumbukizi ya hapa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia nahusika na masuala ya ukusanyaji mapato maduhuli. Kwa hiyo karibuni sana wapendwa, karibuni sana Watanzania wenzangu, tufanye utalii wa ndani sisi wenyewe kwanza, tukivipende vilivyo vya kwetu and then wale wengine waje kwa kufata nyayo zetu. Na wakaribisheni sana nyumba kumbukizi ya Mwalimu. Kama kuna maswali, kuna sehemu hujavutiwa, una maoni, unataka kutushauri, karibuni sana. Ndio.
Mimi na swali.